Ni Jumanne nyingine tena tulivu, mtazamaji wa MEATU TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi cha Morning Connect. Kipindi hiki kinakuwaga na segmenti mbalimbali ikiwemo uchambuzi wa magazeti pamoja na mada. Jina langu ni Minado, niko na Faudhia hapa, tutakupitisha kwenye kila sehemu ya gazeti kuanzia mwanzo wa gazeti mpaka kwenye michezo.
Mhm.
Pia tutakujuza ni vitu gani vimeandikwa, na mkononi mwangu leo hii nina gazeti la Zanzibar Leo, Ukweli na Uwazi, nina gazeti la Tanzania Leo, nina gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge, nina gazeti la Habari Leo na Fauzia.
Mhm. Mhm. Kwangu mimi na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kwa hapa ina deals na michezo tu na burudani.
Habari za asubuhi.
Za asubuhi nzuri, sijui wewe umeamkaje?
Mimi namshukuru Mungu, vitu vinaenda poa, vinaenda vizuri na Mungu pia anabariki.
Mhm. Mhm.
Nianze moja kwa moja na gazeti la Zanzibar Leo. Dr. Nchimbi, mshikamano utaulinda muungano. Kwa namna gani na ni kwa vipi? Kamata gazeti lako la Zanzibar Leo litakujuza vizuri kabisa.
Mm.
Ukurasa namba 2 linaeleza vizuri. Na habari nyingine hapa inasema kwamba watendaji taasisi za umma binafsi washijishwa kuchangia damu, kwa sababu damu haipatikani sehemu yoyote.
Mhm. Ni sisi wenyewe.
Damu inatoka kwa binadamu, kwa hiyo tuwe na juhudi za kutoa damu kwa watu wenye uhitaji.
Mm.
Naweka kando gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, na kamata gazeti la Tanzania Leo.
Mhm. Mhm.
Kwenye gazeti hili habari kubwa ni Daktari Samia yaibua matarajio wa madini. Kwa namna gani au kwa vipi? Basi kamata Tanzania Leo. Na jana waziri wenye dhamana yake Anthony Mavunde alitoa takwimu, na kama hujaisikiliza vizuri bajeti ilikuwaje na mwenendo mzima, basi ifuatilie MEATU TV kokote kwenye social media, Instagram, Facebook, itakujuza vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Ehe, na ukitaka kupata undani wa Daktari Samia yaibua matarajio wa madini ni kwa vipi na ni kwa namna gani, basi kamata Tanzania Leo litakujuza vizuri zaidi.
Mhm.
Aya, habari nyingine hapa, Rais Daktari Samia aimiza ulinzi wa muungano, mshikamano wa taifa. Kwa namna gani na ni kwa vipi?
Mhm.
Kamata gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa namba 5 litakujuza zaidi. Naweka kando gazeti hili na kamata gazeti jingine. Gazeti la pili la tatu ni Wamachinga Sauti ya Wanyonge.
Mhm.
Mavunde aja na vipaumbele 8 Wizara ya Madini. Kwa namna gani, ni kwa vipi, na hivyo vipaumbele ni vikoje? Basi kamata gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge litakujuza zaidi. Na hapa kuna habari picha, tunamwona waziri mwenye dhamana yake Anthony Mavunde, ehe, akiwepo bungeni pale, ehe, mambo ndo yakiwa kama hivyo.
Anthony Mavunde bungeni.
Habari nyingine, Afrika yatakiwa kuchukua hatua kuondokana na utegemezi usafirishaji malighafi nje. Habari hii utapata ukurasa namba 3. Afrika yatakiwa kuchukua hatua kuondokana na utegemezi usafirishaji malighafi nje. Habari hii utapata ukurasa namba 3 wa gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge. Naweka kando gazeti hili na kamata gazeti jingine na tamatisha hivyo.
Mhm. Ehe, nasemaje?
Ehe, gazeti jingine ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tanzania.
Vyama 12 vya sifu ripoti ya Chande. Ni vyama gani hivyo? Basi kamata gazeti lako hili la Habari Leo litakujuza kabisa. Na hapa kuna habari picha.
Mhm.
Yupo waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mohamed Thabit Kombo akimkabidhi kitabu balozi mteule wa Tanzania nchini Cuba Luteni Jenerali Matthew Mkingule alipofika ofisini kwake kumwaga katika ofisi ndogo za wizara Dar es Salaam.
Mhm. Mm.
Hiyo ndio habari picha hapo. Madini yanaendesha Tanzania. Ehe, ni kwa kiasi gani na inaongeza pato kwa kiasi gani?
Mhm.
Basi kamata gazeti lako hili la Habari Leo.
Habari Leo.
Ehe, gwiji la habari litakujuza zaidi.
Habari. Mhm.
Ehe, habari hii utaipata ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Habari Leo. Mimi naika nukta hapo. Vipi Faudhia kwenye magazeti ya leo? Tunaona hapo kuna habari picha hapo, yupo wachezaji wa Yanga na wa Simba.
Mpanzu pia na Okero, wao wanamuita anafanana na Aziz Ki.
Kwa nini wanamuita anafanana na Aziz Ki?
Sasa kwa sababu zile assist anavyopiga yale mashuti ya mbali ni kama wanamfanisha na Aziz Ki. Sio mimi, maneno yangu, ni mashabiki wa Young Africans ndo wanasema hivyo.
Basi tujuze kwenye upande wa michezo kuna lipi limeandikwa huko?
Sawa, na nianze na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa hapa inasema kwamba hakuna kulala. Lakini hapa tunaona ratiba ya EPL lakini pia na ratiba ya Ligi 1. Kwa hiyo ukitaka kujua kwa undani zaidi kamata gazeti la Mwanaspoti. Pia habari picha hapa inaonyesha kwamba Elie Mpanzu mchezaji wa Simba Sport Club, lakini pia na Okero mchezaji wa Young Africans. Na inasema kwamba ni mara moja tu Yanga na Simba zinabeba kwamba imebeba kombe la Muungano tangu kurejea mwaka 2024. Lakini pia hapa inasema tuanze na kipi kati ya tarehe 29 ama tuanze na kati ya tarehe 3 Mei? Ni huku New Amaan Complex, huku Meja Jenerali Isamuhyo, dabi ya Kariakoo mara mbili.
Kwa hiyo kutakuwa kuna dabi mbili hapo.
Ambapo ni hapo kesho tarehe 29, lakini wanapumzika siku tatu hivi, afu tarehe 3 Mei dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Nikamilishe gazeti la Mwanaspoti, nikamate gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa inasema Yanga yajipanga kutoa ubingwa Muungano Cup. La pichani hapa tunaona wachezaji wa Yanga akiwemo Maxi Mpia Nzengeli. Habari nyingine inasema Dr. Pembe aipongeza Korosho Queens huko visiwani Zanzibar, ambaye waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Dr. Riziki Pembe akimkabidhi 500,000 nahodha wa timu ya Korosho Queens. Niweke kando gazeti la Zanzibar Leo, nikamate gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa inasema kwamba Simba na Yanga zafanyiana umafia. Baka Pedro wapigana mikwala fainali kombe la Muungano Cup. Habari nyingine inasema Mudathiri amepania jiandaeni Simba. Na ukirejea kwamba Mudathiri katika dabi ya Kariakoo ya tarehe 3 mwezi wa 5 hatokuwepo. Kwao amepania katika dabi ya hapo kesho ya tarehe 29. Nikamishe gazeti la Tanzania Leo, ni kamati gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Wao wanasema Hashim Kambi Spark wafariki dunia.
Ya jana hiyo.
Hapo jana. Ndio. Wamepishana tu masaa. Tukapata taarifa ya kwanza.
Kwanza ilianza Spark, afu akaja Hashim Kambi.
Ya pili, Hashim Kambi.
Lakini utaratibu wa mazishi unafanyika wa Hashim Kambi.
Sisi kwa Islam tunasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Kwa upande wa Kikristo
Bwana ametoa, Bwana ametoa,
jina lake lihimidiwe. Sawa. Habari nyingine nasema kwamba ni mechi ya Dube Gomez Zanzibari. Fadlu apendekeza Baka Mpanzu Raja Casablanca. Pia habari nyingine nasema kwamba Makonda Tanzania itafanya vizuri AFCON 2027. Ni kamati gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema kwamba waamuzi wa Morocco waje kuchezesha Yanga na Simba ambao ya Mei 3, ambapo waamuzi ambao kutoka Morocco TFF imeenda kuomba katika shirikisho ya Morocco ya mpira wagaiwe waamuzi waje kuchezesha dabi ya Kariakoo ili visije maneno maneno kwamba Kariakoo sijui kafanya hivi, Alaji kafanya hivi. Sasa waamuzi wa Arabu kutoka Morocco watachezesha dabi ya Kariakoo ya Mei 3. Lakini taarifa nyingine nasema kwamba serikali yakoshwa kasi ujenzi barabara AFCON. Pichani hapa tunamwona mchezaji wa Simba Clatous Chama. Habari nyingine nasema Baka hesabu zote Yanga hapo kesho.
Habari nyingine inasema Faisali au kubali mziki Yanga. Habari kamili utaipata ukurasa wa 23 mwa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema kwamba zaidi ya watoto 1000 kushiriki karate da. Habari hii utaipata ukurasa wa 23 mwa gazeti la Habari Leo. Minado, ushawahi kushiriki karate da? Au hata Dodoma?
Hapana, sija kushiriki.
Hata rede?
Rede sawa, rede ni utotoni, lakini hii michezo mingine hapana, sija kushiriki.
Mimi nakumbuka kwenye michezo rede nimecheza, Netball, kombolela, netball nakumbuka nilivyokuwa sekondari.
Kombolela.
Nilikuwa sasa nilivyokuwa mfupi kurukia pale. Sema kulikuwa kule mbele walikuwa wale warefu, kwa hiyo nikawa nawasaidia tu.
Mimi sio kwamba mimi sipendi sana kucheza hii michezo, lakini nilikuwa napenda sana kupewa kipaumbele kama mshereheshaji. Ehe, pale yani mimi kuongea ilikuwa ndo kawaida yangu. Yaani shule
Masapota wapambe.
Hata ukivaa watu wapambe ile kusherehesha tukio yani. Hey, sasa leo hii sijui nini nini kutangaza zile zamani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashiriki kwenye hii michezo kama mtangazaji, lakini sio eti nichukue mpira sijui nipige sijui nini, vilikuwa sio vitu vyangu. Kwa hiyo niite tu pale mbele nikuelezee.
Kuna kuelezea.
Ehe, sijui nini mayale, unajua mbichwa mkubwa unaenda kama bonge moja la mtangazaji.
Kwangu mimi nilikuwa napenda sana mpira, ndio maana mpaka imeingia kwenye damu. Kwa hiyo michezo mpira hapa hapa ndo mahali pake, na hapo baadaye utaungana na kipindi ambacho kinaitwa Uwanja wa Mabingwa. Taarifa zote za kimichezo utazipata hapa hapa MEATU TV.
Ukiachana na hicho kipindi, pia tutakuwa na kipindi cha Love and Time. Kipindi hiki kinahusu mijadala mizima ya mahusiano. Wewe ambaye unatamani kuingia kwenye mahusiano na wewe ambaye uko kwenye ndoa unapitia changamoto moja mbili tatu za ndoa zako na hujui namna gani ya kutatua matatizo yako, basi kipindi hiki kipo kwa malengo mahususi tu kuwafundisha, kuwaelimisha namna gani nzuri ya kuishi kwenye mahusiano au kwenye ndoa yako ili mambo yaweze kuwa vizuri zaidi. Mimi sina la ziada, tukutane tena kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Minado, niko na
Faudhia Juma. Hadi wakati mwingine, endelea kusubscribe katika mitandao yetu ya kijamii, kufollow, kulike na kucomment.
Shout kubwa sana kwa wewe ambaye umetutizama na asante sana JJ
Group of Companies
kwa kutupa nafasi hii. Unatuona hapa, wao ndio wadhamini wakubwa, na wewe ambaye unatamani kutangaza nasi, basi nikusihi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tu DM tu pale na sisi hatutosita kukurudishia mrejesho.
Lakini gharama ni nafuu sana.
Tuseme tu asante.
Bye bye.